Muda wangu umeisha, ko naomba niishie hapo. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh. Naam, shukrani Ukhti Fatma. Mwanamke mwenye furaha, mwanamke mwenye furaha. Tukiyatekeleza hayo tutakuwa na furaha au hatutakuwa na furaha? Naam, ndio maana na lengo kuu la semina hii. Naam, natoa nafasi saa hizi, sio maswali matatu, maswali mawili kulingana na muda na mashehe wetu ambao wataendelea kututolea mada tayari wameshawasili. Kwa hiyo natoa nafasi ya maswali mawili kwa Ukhti Fatma kutokana na mada aliyoifikisha. Naam, kama kawaida, jina lako, unatokea wapi? Kwa kifupi sana swali, tumeshakuwa nje ya muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Amina Ramadhani, natokea Kigurunyembe, ni mwalimu wa watoto katika vituo vya daycare. Samahani mwezeshaji, shukrani kwa mada iliyokuwa nzuri, Allah akulipe. Lakini ni kwamba swala linakuja moja, si kwamba tunakuwa wa kutokuwa watiifu moja kwa moja. Bwana, imekuwa tafulani. Kwa kweli tunaolewa au wanaume wanaoa hali ya kuwa tayari tumeshatengenezwa kutokuwa na utovu wa nidhamu tangu tukiwa wadogo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika semina ambazo huwa mimi naendaga tofauti na dini, tulikuwa tuna mada ambayo inazungumza, je, mwanaume anafaa katika malezi au hafai? Tulikuwa takriban walezi kama 40 na wengi tulikuwa ni wanawake, takriban tulikuwa kama 28, wawili ndio walikuwa wanaume. Huwezi amini, tulibaki wanawake kama 6 kusema kwamba wanaume na wao wanafaa, lakini wengi waliobaki wote walisema kwamba wanaume hawafai kutokana kwamba hawana malezi sahihi. Sasa tukaulizwa kwamba kosa lina nani? Tukaja tukajua kwamba kosa ni letu sisi wanawake. Kwa hivyo basi, ikiwa kama mwanamke umemzungumzia katika ndoa, basi sasa sisi wanawake ambao ndo walezi wakuu na ndo tunaambiwa kwamba al-ummu madrasat, na waomba, naamini hapa wapo wakubwa zaidi kielimu, wana madrasa na vikundi mbalimbali. Jamani, tunapokuwa tumefika umri wa kuoa au kuolewa, wazazi tayarisheni watoto mapema, tufahamu haki, tufahamu wajibu, na tunapokuwa tunaingia kwenye ndoa, elimu isambazwe vizuri kuhusiana na ndoa, malezi mpaka talaka, mpaka mirathi, ili tunapokwenda kwenye ndoa tuwe watiifu, kwa sababu unakuta mwanamke mtiifu alafu mwanaume anayempata mtihani na wanatuonea. Kwa ndio maana unakuta na kwa tafulani, hata ukitoka huagi, unasema natoka, na ukirudi hutaki akone mapambo kwa sababu hanunui nguo, na ukimfahamisha pia naye pia amekuwa jeuri, lakini ukitizama jeuri ile ameanzishiwa na mzazi wake, na naye mzazi huyu anayehusika zaidi ni mama ambaye analea na baba atafutia familia furaha. Kwa hiyo jamani, turudi tena sisi hao hao wawezeshaji, naomba muendelee. Malezi sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tunaolewa, tunaoa hali ya kuwa tayari tushatengenezwa, hatuna nidhamu wote. Kwa hiyo mwisho wa siku 50-50 mpaka kwenye adabu hatuna wote.
Naam, Ukhti, mambo kwako wewe, naona hilo lilikuwa sio swali bali ni mchango. Haya, tumebakiza nafasi moja. Karibu Ukhti.
Lazima nisimame. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ukti Salma Saidi tokea Masjidi Umar bin Khattab Tubuyu, Morogoro. Mimi swali langu ni hivi. Je, mume akiwa yeye hana uadilifu hata kidogo, yaani yeye tuseme Yeye hakutwii labda wala hakuheshimu. Je, wewe unatakiwa umtii mtu kama huyo?
Na swali kwako Ukhti Fatma, kutokana na mada uliyoifikisha, na hili ni swali letu la mwisho. Baada ya hapo, inshallah tutaendelea na ratiba ya mashehe wengine. Karibu.
Naam. Moja ilikuwa si swali, ilikuwa ni kama mchango ambao alichokisema ni kweli kwamba elimu juu ya ndoa haitolewi, na wazazi wenyewe wana mchango mkubwa katika kutujenga kuwa wajeuri, lakini hao wazazi ndio mimi na wewe, na majumbani tuna nini?
Saidia mkono mmoja.
Tuna watoto. Kila mmoja akiweka azma ya kweli ya kurekebisha kuanzia kwenye nyumba yake, basi salama itaweza kupatikana. Lakini ukisema kwamba kwa sababu yeye hanunui, kwa hiyo ndio maana simvalii, huyo uko nje ananunua? Niulize tu, huyo uko nje ananunua? Kwa wewe unaona unamvalue mtu wa nje kuliko yule anayekupa stara pale ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Huo ni mtihani na ni upungufu wa nini? Wa imani. Lakini kwenye swali lililoulizwa kwamba yeye mume mwenyewe hamtii mke, jamani, mume hatakiwi kumtii mke, mke ndo anayetakiwa kumtii mume. Mtihani uliopo, tunashindana humo ndani ya majumba kwamba yeye akiwa hivi na mimi nakuwa hivi. Tunaambiwa tusishindane. Ndoa sio uwanja wa nini? Wa mashindano na mapambano. Ndoa ni sehemu ya amani na utulivu. Yeye kama anafanya ujeuri, wewe ukibakia kwenye msimamo wako wa sawa, jamani, uso umeumbwa na haya, mwisho na yeye atajirudi na mambo yatakuwa mazuri.
Shukran sana jamani, raha si raha? Mwanamke mwenye furaha. Naam, yani hapa kwa Ukhti Fatma tumeonjeshwa kidogo. Kwa hiyo mimi nawashauri tuandae kongamano siku nyingine la siku nzima ya kuzungumzia kuhusu ndoa na malezi. Naam, narudisha kwako Mike Kasim Limo, babu mzee wa afya tena. Karibu.
Asante. Raha sio raha, vifurushi vipo havipo? Unapigwa kifurushi cha mwezi, si mchezo. Sasa sababu
Kaa muda mrefu, tunaomba tusimame tujinyooshe. Lakini sikiliza kwanza kabla hujasimama.
tumesimama, usinyoshe hivi,
Nyooshe chini.
nyosha hivi. Haya, tusimame tujinyoshe kidogo. Tusimame kidogo tujinyoshe. Na mimi tayari. Haya, tukae chini. Haya, tunaendelea na vile vile elimu hii si tunapata humu ndani tu, pia wasikilizaji pia nao wanaosikiliza leo na TV Man, elimu na sisi tukiipata, na alhamdulillah tumepata elimu kubwa sana. Hivi sasa tutakaribisha mashehe. Bibi uko wapi? Sasa ili jukwaa inabidi ulihamishe, sababu kizamzamu ikae pale chini ili mashehe pia waje. Na shehe ambaye atafuata hivi sasa, baada ya mengi kuzungumzwa, atakuwa ni Sheikh Shams Ilmi. Yeye ni katibu wa taasisi ya Dingureni Islamic pale Iringa.
Mada ambayo itaelezwa hapa na Sheikh Shamsi Ilmi. Takbir. Na wakati Sheikh anakuja pale mwanzo nilikuwa nieleza kwamba tunatoa wifi ya bure kwa dakika kadhaa.
Nimeambiwa wazungumzaji hapa wanaweza wakabaki.
Basi wazungumzaji ketini tu hapo kati.
Wakabaki. Maana Kasimu ameniambia washuke.
Mashehe wanakaa kule.
Wazungumzaji ketini tu hapo, acha wabaki
Basi baki. Mimi nitashuka chini.
Hivi sasa ndio Sheikh Shamsi Ilmi ndo anafika na masheikh hapa tumewalika nao hapo, alhamdulillah. Kikubwa hivi sasa tulikwambia tutatoa wifi yetu ya bure
bure ili uweze kusubscribe katika zile akaunti zetu za YouTube, Facebook.
TikTok na Instagram.
TikTok.
TikTok. T iwe ndogo na V iwe ndogo, alafu I itakuwa kubwa. Baadaye uandika M ndogo, double A ndogo, N ndogo, T ndogo, Z ndogo. Hapa tutakuwa umemaliza, utakuwa umeingia moja kwa moja katika wifi yetu. Na shekhe mwingine mashallah anakuja hivi sasa ni Shekhe Muhammad. Tafadhali.
Thank you, Jidda.
Asante. Basi hivi sasa basi moja kwa moja tumkaribishe Sheikh Shamsi Ilmi, maudhui yake saikolojia ya mwanaume. Sheikh tafadhali.
Anashikilia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru kupata fursa hii ya kujumuika nanyi ndugu zangu wa kina mama wa Kiislamu katika kongamano hili muhimu ambalo limebeba maudhui muhimu, nayo ni ya kumzungumzia mwanamke wa Kiislamu mwenye furaha. Mada ambayo nimeomba nihudhurishwe ni saikolojia ya mwanamke. Saikolojia ya mwanamke. Saikolojia ya mwanamme. Saikolojia ya mwanamke inshallah nitaizungumza leo katika muhadhara Masjid Haq. Kwa hiyo ukizisikiliza hizi mada mbili utaweza kuelewa saikolojia ya mume na saikolojia ya mke, saikolojia ya mwanamme na saikolojia ya mwanamke. Sasa wewe kama mwanamke utaweza kufahamu yale ambayo mwanamme anatakiwa kuyafahamu kukuhusu wewe. Kwa hiyo inshallah hii ndio itakuwa mada yangu katika siku ya leo. Maudhui hii ndugu zangu akina mama, nimeona ni muhimu sana kuzungumza nanyi kwa sababu tunapozungumzia swala la saikolojia unaweza ukafikiri labda tunazungumza kitu kigumu sana, elimu ngumu sana. Lakini elimu hii ipo katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi hamziangalii nafsi zenu zilivyo? Hamjichunguzi nafsi zenu zilivyo? Saikolojia manake ni elimu ya nafsi. Kwa hiyo sio kitu kigeni, ni neno tu la Kigiriki la Kilatini, lakini ukweli ni nafsi yako. Kwa hiyo tunapozungumzia saikolojia ya mwanamme tunazungumzia nafsi ambayo mwanamme ameumbwa nayo. Sisi kama wanaume tunajieleza yale ambayo tunayo katika nafsi zetu. Tunatoa siri zetu kwenu ili muweze kutuelewa vizuri, na mtakapotuelewa vizuri ndivyo nyumba zitakavyokuwa na furaha. Tatizo kubwa ndugu zangu akina mama, na utafiti unaonyesha kwamba wanawake wengi waliomo katika ndoa hawawafahamu vizuri wanaume. Hapa ndio kiini cha tatizo. Hata sisi mashehe tunapokaa kusikiliza kadhia zinazohusiana na ndoa na matatizo ya ndoa, mara nyingi utagundua kwamba hawa hawafahamiani. Mwanamke hafahamu saikolojia ya mume wake, na saa nyingine mume hafahamu saikolojia ya mke wake na jinsi alivyoumbwa, na ndiyo imesababisha ufa, imesababisha tatizo lile. Kwa hiyo kumwelewa mwenza wako ni moja katika elimu muhimu sana ambayo itatusaidia kuishi katika ndoa kwa furaha. Wanawake wengi hawafahamu wanaume wanavyofikiri, kwamba wanatofautiana nao katika kufikiri. Hawafahamu wanaume wanavyohisi. Hapa ndiyo matatizo yanaanza kuzalika katika maisha ya ndoa. Gepu hii ya kutofahamiana, na kwa leo tunamzungumzia mwanamke kumfahamu mwanamume, gepu hii ya kutofahamiana limesababisha nyumba nyingi sana kuvunjika. Kwa sababu gani? Ufahamu baina ya hawa wawili haupo. Ndugu zangu, mimi ni miongoni mwa watu ambao napata kesi nyingi sana. Simu yangu inajaa message, kama ni Instagram, kama ni Facebook, acha zile za kupigiwa live. Na asilimia zaidi ya 85 zinatoka kwenu nyinyi akina mama, mkilalamika, mkishtaki kuhusiana na tabia za waume zenu. Saa ingine unaongea na mwanamke wa Kiislamu mpaka simu inapata moto. Unashindwa kumwambia sasa, unashindwa kumwambia hebu kata kidogo, utamjeruhi, maana hapa anaongea huku analia. Sasa ukimwambia hebu nipigie baadaye kidogo, utakuwa umeweka katika hali gani? Matatizo ni mengi, lakini ukweli ni kwamba ukiyachunguza hayo matatizo na malalamiko yote hayo, utakuta kuna tatizo la kutofahamiana. Unamjibu kwa busara, unashindwa tu kumwambia nimekusikiliza ukhti wangu, lakini maelezo yako yote uliyozungumza hayana maana yote. Unashindwa kumwambia hivyo. Unajaribu kumuelewa hisia zake, lakini ukweli hakuna nukta yote ya msingi inayomsababisha awe katika hali ile isipokuwa ni kutofahamu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Adam alayhi salam, akagundua kwamba Adam peke yake peponi au bustanini anapatwa na simanzi, anapatwa na wehsha, upweke. Akaamua kumuumbia mwenza wake ambaye ni Hawa, ambaye ni nyinyi hapo, kutoka katika ubavu wake. Lengo kubwa amuondoshee Adam, wakae apate mtu ambaye atamliwaza, atakuwa naye. Ndio lengo kubwa la kuumbwa Hawa. Na hii inazungumziwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, katika alama za kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kuwaumbia kutokana na nafsi zenu wenza wenu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kutoka kwa hao wenza. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, kwa sababu Katika hiyo kuna alama za watu wenye uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo hii ni misingi mitatu ya ndoa, ambao wa kwanza ni asakina, utulivu. Na wanachuoni wetu wanasema utulivu huu kwa asilimia kubwa unaletwa na mwanamke. Nyumba yote ambayo inakosa utulivu, mtuhumiwa nambari moja ni mwanamke kabla ya mwanamume. Kwa nyinyi katika masuhulia yenu ya kuwafanya kuwa ni wanawake wanaoishi katika ndoa zao kwa furaha, la mwanzo katika hizi nguzo tatu ni asakina, ni utulivu ambao kwa kiwango kikubwa unatoka kwenu. Na hii sifa zingine, mawadda na rahma, zinashirikiana baina ya mwanamume na mwanamke. Sasa kwa nini utulivu unatoka kwenu? Ni kwa sababu Allah alivyowaumba, mmeumbwa nyinyi tofauti na wanaume, na hii inathibitishwa na Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kaluntha, hakuwa mwanamme ni kama mwanamke. Maulama wamezungumza kwa kirefu maana yake nini hakuwa hivyo. Walaisa dhakaru kaluntha, mwanamme si kama mwanamke. Mwanamke ameumbwa tofauti, na kutokana na utofauti alioumbiwa mwanamke ndio unaosababisha kuwepo na utulivu katika nyumba yake, kwa zile sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazipandikiza katika nafsi na maumbile ya mwanamke, kama utavyokuja kuona huko mbele. Katika hadithi ya Bukhari amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahusia umma wake, wastausu bin nisa'i khairan, na wahusieni enyi wanaume kuwafanyia khairi wanawake. Kwa nini? Fa innahunna khuliqna min dhil'i, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokana na ubavu wa mwanamme. Wa inna a'waju shay'in fi dhil'i a'la, na huu ubavu umepinda, na sehemu iliyopinda katika huu ubavu ni juu ya ubavu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in dhahabta tuqayyimu, ukitaka kuunyoosha ule ubavu, kasarta, utauvunja. Wa in taraktahu, na ukiwacha ule ubavu, lam yazal a'waj, utaendelea kuwa umepinda. Fastausu bin nisa'i khairan, na wahusieni kuwafanyia khairi wanawake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana kubwa sana, kwamba mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu, na ili ubavu uweze kufanya kazi yake ya kuprotect mwili na tumbo na viliomo ndani yake na moyo, ni lazima ubavu ule upinde. Ubavu unapinda na kuwa kama sura ya mwezi. Ukitaka kuunyoosha kusema ubavu mbona umepinda, utauvunja ubavu ule, na hata ukifanikiwa kuunyoosha hautakuwa ubavu tena, na hautofanya kazi yake inayotakiwa. Na sehemu iliyopinda katika ubavu ni juu ya ubavu wenyewe. Wanachuoni wanazungumzia kwamba mwanamke alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtazamo wetu sisi kama wanaume tunahisi kwamba hayuko sawa sawa, amepinda. Sasa hii nitaizungumza na wanaume inshallah baada al-maghrib, lakini nawapa nyinyi tu vionjo fulani fulani. Kwa hiyo mwanamume ukitaka kunyoosha ubavu, ukitaka kumnyoosha mke wako anyoke, maana yake unamvunja. Lakini ukitaka kuishi naye mwache vile vile alivyopinda, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Nini maana ya maneno haya? Maneno haya yanamaanisha kwamba mwanamke si kama mwanamume. Mwanamke hafanani na mwanamume katika maumbile yake. Hiyo yote tunaifahamu na tunaiona dhahir. Kijana wa kiume na kijana wa kike wanatofautiana katika maumbile. Mwanamke hafanani na mwanamume katika hisia zake. Mwanamke hafanani na mwanamume katika kufikiri. Mwanamke hafanani na mwanamume katika vionjo vyake. Mwanamke hafanani na mwanamume katika kuzungumza. Tumetofautiana katika kila engo, mwanamke na mwanamume. Na Allah amemuumba mwanamke katika sifa hizi kwa sababu ya lengo maalum.
La mwanzo tulizungumza la kuleta utulivu ya malezi ya watoto. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanamke kwa sifa hizo ambazo hazipo kwa mwanamume. Zile sifa za mwanamume tutazungumza baadaye, lakini hizi ndizo ambazo wanawake wanazo, na ndio utofauti unaotofautisha na wanaume. Ndugu zangu akina mama, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nyinyi kwa ufundi mkubwa sana. Yaani kama inajuzu kusema kwamba wanaume walifinyangwa finyangwa, wanawake waliumbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba kwa ufundi mkubwa. Wote tumeumbwa vizuri, lakini nyinyi maumbile yenu, hisia zenu, kila alichokipachika ndani yenu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikifanya kwa ufundi wa hali ya juu, na yote ni kwa malengo maalum. Hisia za mwanamke zipo karibu zaidi na nyingi zaidi kuliko hisia za mwanamume. Hii nadhani haina upinzani, wote tunakubaliana na hilo jambo, na huu ndio utofauti wenyewe jinsi ulivyo. Lakini mwanamume ambaye ndio mada yetu ni kiumbe mwenye hisia za mbali sana. Mnaweza kwenda wewe na mume wako sehemu kwa jirani, mkakuta mfika, mnakuta watu wote wanalia pale ndani. Unafikiri wa kwanza kulia atakuwa nani katika nyinyi wawili? Mwanamke. Alafu baadaye unauliza hivi mnalia nini? Lakini mwanamume atasimama, ataangalia angalia, anasema Sheikh, kuna tatizo gani hapa? Kwani hujapata taarifa Sheikh? Sijapata bwana. Mzee hapa amefariki bwana. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana. Lakini mke wako ashaanza kulia siku nyingi hata hajajua analia nini. Kwa sababu gani? Ndio maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia, na ukitaka huyu mwanamke awe kama huyu mwanamume, maana yake asilie, hisia zake ziwe mbali. Tayari umeshamgeuza mwanamke amekuwa mwanamume. Lakini mwanamke mwenye maumbile ya kike na ana practice, anayatumia maumbile ya kike, ni lazima anawaona wenzake machozi yanatoka, wanalia, ataanza kwanza kulia, alafu baadaye ndo atatuambia kuna nini hapa jamani? Tukamwambia fulani amefariki. Kilio kitaongezeka mara mbili tena. Sisi tunaona kwenye misiba, yani msiba umetokea nyumbani, kila mgeni anayoingia kilio kinaanza upya kuanzia getini kule. Msiba una siku mbili labda, kila akiingia mgeni, nani kaja, kilio kinaanza. Huyu alikuwa anaongea naye sasa hivi hapa anacheka, lakini kamuona tu mgeni kaingia kule kaanza kilio. Sio kwamba ana act, hisia zile zinamkumbusha. Haya ndio maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaumba kwenu nyinyi. Sasa maumbile haya wanaume wanatakiwa kuyafahamu. Hii ni mada yetu ambayo tutaizungumza kule, lakini nazungumzia hapa kuonyesha utofauti wa hisia. Mwanamume hisia zake ziko mbali. Ukiwa wewe unataka mume wako wewe analialia kila wakati na nini, maana unataka kumgeuza mwanamume sasa awe kama mwanamke, kitu ambacho hakiwezekani. Kaambia una roho ngumu sana. Yaani mimi nalia hapa kuanzia asubuhi na nahuzunika, wewe sijaona hata chozi la kutoka. Sasa huyu mwanamume halii ovyo, sawa? Lazima ajue kitu gani mpaka alie, maana yake ni process, ni mchakato. Sasa kama hujui hivyo, utaanza kumuona mume wako selfish, ana roho ngumu na hivi na hivi. Ndo alivyo, ndo ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hivyo. Mwanaume anatumia zaidi logic kuliko hisia kuendea mambo. Lakini wanasayansi nao wamethibitisha kwamba hata bongo zetu, ubongo wa mwanamume na ubongo wa mwanamke ni tofauti. Ubongo wa mwanamume ulivyopimwa na kuangaliwa uko maboksi maboksi. Ndani ya ubongo kuna maboksi maboksi. Yaani mambo yake yote katika fikra anaweka katika ubongo wake, kunakuwa kuna maboksi tofauti. Kuna boksi la budget, kuna boksi la sijui kitu gani, kuna boksi la kitu gani. Mama boksi yanakuwa yafungue. Mwanamke ubongo wake jinsi ulivyo ni mishipa imeungana kichwa kizima. Mishipa imeungana ungana kama ya umeme vile. Kwa hiyo ukisema kitu, mwanamke kichwa kinawaka pap, kinazunguka, kinapita, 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 anaanza kutafsiri yale maneno, umekusudia nini, ulikuwa unataka nini, anaunganisha vitu vyote, yani taa zinawaka kwenye kichwa chake.
Lakini mwanamume ukisema kitu anakwenda kufungua maboksi yake. Hapa maamuzi yanakuwa, utoaji wa maamuzi ni tofauti kati ya mwanamume na mwanamke. Unakuja kuzungumza na mume wako unamkinaisha, unaambia baba fulani, umri unakwenda, tupate hata ardhi, tujenge kibanda chetu nani. Mashallah, fikra nzuri mke wangu, fikra nzuri. Yeye pale anafungua maboksi yake ya mshahara wake shilingi ngapi, madeni aliyokuwa nayo, watoto, matibabu, sijui na kitu gani, anaangalia huo uwezekano upo. Siku ya pili anakuja nyumbani, anamkuta dalali yuko nyumbani. Huyu nani? Anambia baba fulani, tuliongea jana kuhusu kiwanja, nimeenda kukiangalia, nimekiona kizuri, na amekuja anasema anataka milioni 3. Mwanamume maboksi yake ya ruhusu. Mimi sijaruhusu, sijasema bwana, mimi nilikwambia fikra nzuri. Hapana, mimi nilifikiri umekubali. Kwa nini? Kwa sababu kichwa chake, vichwa vyenu yani, sawa vinafanya kazi kupita kiasi. Lakini mwanamume lazima afungue maboksi yake, afikirie ada, madeni na nini, alafu ndo atoe maamuzi. Kwa hiyo katika kutoa maamuzi wanaume wanachelewa. Ukimwelewa mwanamume hivyo utaelewa kwamba haya ni maumbile yake. Lakini ukimwelewa vitu tofauti utasema hapana, wewe unafikiria vitu vingine bwana. Maone, unaanza kumwekea dhana tofauti kwa sababu unataka awe kama wewe. Haiwezekani. Wanaume wanachukua maamuzi baada ya kufikiri, baada ya kuingiza katika mchakato na baada ya kujiridhisha kwamba ni maamuzi sahihi. Haya ndio maumbile ya wanaume jinsi yalivyo. Unapoyaelewa yatakusaidia katika kumwelewa unayeishi naye. Ndugu zangu akina mama, wanaume wanataka nini kwenu? Katika vitu vya mwanzo kabisa, utafiti umefanyika, asilimia zaidi ya 90 ya wanaume wanatarajia kutoka kwa wake zao heshima, kuheshimiwa. We pika vizuri, vaa vizuri, sijui tengeneza nyumba yako vizuri, kama humheshimu mume wako, vitu vyote hivyo havina maana yote na hutoishi maisha ya raha. Sisi wanaume, ukitaka kutufurahisha, jambo la mwanzo, tupe heshima yetu kama wanaume, tupe heshima yetu kama viongozi wa familia. Hakuna mwanamume duniani anayekubali heshima yake hii ivunjwe, hakuna. Labda yule aliyobadilishwa fikra akalelewa akawa kama mtoto wa kike, inawezekana. Lakini maadamu anaitwa ni mwanamume, hayuko tayari heshima yake kuvunjwa. Na moja katika matatizo makubwa tulionayo katika zama tulizonazo ni wanawake kutoelewa hitajio la mwanzo la waume zao, heshima. Kutokana na 50-50, haki sawa, sijui kitu gani, uchumi na sisi tunamiliki sasa hivi, tumeingia kwenye semina, sawa eh? Kwa hiyo unaona kama mume wako na wewe mko sawa tu, yani hamna tofauti yote. Ananiheshimu, aniheshimu na mimi namheshimu. Siponiheshimu na mimi simheshimu. Yani ndio iko mtazamo huko hivyo yani. Na hapa ndio matatizo makubwa yanajitokeza katika ndoa zetu. Wanawake kutoelewa hitajio la mwanzo la waume zao, nalo ni heshima. Hata umpende vipi mume wako, wallahi kama umheshimu mtakuwa mnadanganyana tu. Anaweza ka-act kama na yeye anakupenda na nini, lakini ndani ya nafsi yake atakuwa anakereka. Kwa sababu gani? Ya kumkosea heshima. Na hii inatokana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Hii ni aya, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuwafadhilisha wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya nafaka ambazo wanazitoa katika mali zao. Aya hii inaonekana kwamba ni aya kandamizi kwa wanawake, kwamba wanaume viongozi, lakini viongozi wenyewe sio waadilifu, sio nini. Hiyo ni kadhia nyingine. Kutokuwa mwanamume mwadilifu ni kadhia nyingine, haikupi haki wewe ya kutomheshimu mume wako. Wewe tekeleza Majukumu yako. Nadhani kuna hadithi ustadha alikuwa ameizungumza, tuko nje tunaisikia, katika mambo ambayo yatasababisha wanawake kuingia peponi. Moja katika sifa hizo, sawa, ni kumtii mume, katika yale mambo manne au matano yatakayoingiza wanawake. Na hili ndio gumu kuliko yote. Kufunga rahisi, kuswali rahisi, kujistiri rahisi, kumtii mume, hili ndio, huo ndio mtihani mkubwa tulionao katika jamii yetu hivi sasa. Kwa wewe tekeleza agizo la Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam la kumheshimu mume wako regardless, bila kujali kwamba tabia zake zikoje. Wewe jiwekee kwamba mimi namheshimu, usitake kumuiga jinsi alivyo yeye. Kuwa wewe kama mwanamke wa Kiislamu unayejitambua na unaifahamu haki za mume wako. Kumheshimu mume wako pamoja na kumheshimisha mume wako mbele za watu. Masuala ya mavazi, masuala ya nafaka, masuala ya kutunza siri za ndani ya nyumba. Heshima sio yeye tu peke yake. Wallahi mimi nazungumza na wanawake wa Kiislamu mpaka namwambia ukhti, samani, hebu taratibu kidogo, hebu basi bakiza hata akiba ya maneno. Sheikh, ukitaka nitakutumia mpaka picha zenyewe, nitakutumia mpaka message, nitakutumia. Yani anamvua nguo mume wake zote. Kila binadamu anakosea, lakini fika sehemu sasa, weka heshima ya mume wako mbele za watu wengine. Ni wanawake wa Kiislamu hawa hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kawakataza kutoa siri za ndani ya nyumba zao, lakini wao wamejihalalishia kuzungumza na mashosti zao yote yanayotokea katika nyumba zao. Bali wengine hata wazazi wao wanapokuja kuja kutembelewa na mama yake na nani, anamkuta binti yake kidogo sura yake kama imebadilika. Kuna nini mwanangu hapa? Be mama, sitaki hata kusema, sitaki hata kusema. Anamzidisha pressure. Hapa nakwambia, yani kuanzia jana mpaka leo hii hatujatia riziki hapa. Wewe unaona kwamba unashtakia, lakini unatoa siri za ndani ya nyumba yako, lakini vile vile unamfedhehesha mume wako. Yani pepo ghali kuipata. Kumheshimisha mume wako sio kumheshimu yeye tu, kumfanya hata wanaomzunguka wamheshimu. Saa ingine hata kwa kusema uongo. Sababu unajua mume wako anahangaika, anajitahidi, lakini hajafikia katika lile daraja unayotaka. Wakikuuliza alhamdulillah tunaishi vizuri, alhamdulillah tuko katika neema, alhamdulillah. Kila anayekudodosa alhamdulillah, mume wangu hafanyi taksiri, upungufu aina yote, kila kitu anajitahidi kadri ya uwezo wake. Lakini wewe unajua kabisa kuna vitu havipo. Kwa kufanya hivyo, kwanza unaleta baraka katika nyumba yako, unafanya ibada ya kutunza siri ya nyumba yako, lakini unamheshimisha mume wako katika jamii. Lakini ni wachache miongoni mwa wanawake wa Kiislamu ambao wako tayari kufanya hivyo. Kasoro ndogo tu tayari simu, mama, baba, nani, tayari zimeshatoka nje. Hiyo sio kumheshimisha mume. Na kuna tofauti kati ya kutii na kuheshimu. Kutii unaweza kutii amri, lakini ndani ya nafsi yako ukawa umheshimu mume wako. Ni vitu viwili tofauti. Heshima ni kitu cha kwanza, utiifu unafuata baada ya heshima, na vitu vingine kama mapenzi na nini yanafuata baada ya heshima. Kwa hiyo nguzo ya kwanza kabisa ambayo wanaume wanaitarajia kutoka kwenu katika nyumba ni kuheshimiwa. Ya pili, kuthaminiwa na kukadiriwa, takdir, yani kusifiwa, kupewa haki yake mwanamume. Wanawake wengi wanaona ni wajibu kwa mwanamume kusimamia familia. Ni kweli, rijal qawamuna ala nisa, ni wajibu. Na moja katika haki za mume ni kusimamia familia yake, chakula, mavazi, matibabu, ada za shule, sijui kitu gani, nguo za mke wake, ni wajibu. Hakuna mwanamume anapinga hichi kitu. Lakini wanawake wengi wanahisi kwamba wajibu huu hauhitaji kushukuriwa.
Ni wanawake wangapi ambao anamshukuru mume wake kwa chakula cha mchana, kwamba mume wangu jazakumullahu khairan, Mungu akuzifungulie milango ya riziki, umetuletea chakula tumekula kama familia. Mume wangu jazakumullahu khairan, tunaishi katika nyumba labda ni ya kwetu au tumepangisha. Ni wachache. Utafiti unaonyesha 85% hawatamki maneno, wanahisi kwamba huu ni wajibu wa mwanamume. Akipunguza tu kitu kidogo maneno tayari, lakini akikamilisha shukrani hakuna. Kwa sababu gani? Wanawake wanahisi kwamba ni wajibu wake, na ukimsifusifu sana utataona kwamba sisi labda tuna shida. We kila siku mpe matatizo tu, analeta hichi na kitu fulani bado, analeta hichi na kitu fulani bado, bila kuelewa kwamba haya wanaume sisi tunapenda kusifiwa, tunapenda kushukuriwa, hata kwa uongo basi. Lakini ukisikia tu hayo maneno, mwanamume kweli huko nje anasharika vizuri, anajua kwamba anachokifanya kinakuwa muqaddar.